Naam, bwana, kama unavyoelewa ni kwamba tokea siku ya jana tulikuwa tumeona Jux akiwa yuko na mpenzi wake PRICY kwenye ndege, na mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yameibuka, ukizingatia kwamba Jux birthday yake aliamua kwenda kula kule Nigeria kwa mpenzi wake, na kule Nigeria Jux alipokelewa kama mfalme na walionyesha upendo wa hali ya juu. Watu wa Nigeria kule walimuonyesha Jux upendo wa hali ya juu kiasi kwamba nadhani Jux mwenyewe alihisi kabisa yuko nyumbani. Sasa Jux amerejea Tanzania leo na amepokelewa vizuri kwa shangwe la hali ya juu, shangwe la ajabu kabisa. Ni kwamba Watanzania pia mawifi wa PRICY hapa Tanzania wamempokea PRICY pamoja na Jux uwanja wa ndege kwa shangwe la hatari. Hii ni kuonyesha pia kwamba upendo vile vile kwamba PRICY naye pia kama the way ambavyo Jux alivyopokelewa kule Nigeria, basi the same thing applies pia hapa Bongo. Ni kwamba na kwenyewe napo pia PRICY na yeye amepokelewa Tanzania kwa shangwe la hali ya juu, na imeonyesha wazi kabisa kwamba Watanzania, mashabiki, mawifi, ndugu wa Jux wanaonekana kwamba wamemkubali PRICY 100%. So leo walivyotua tu ni kwamba walipokelewa vizuri. Jux amezungumza maili matatu, lakini PRICY naye pia amezungumza kuhusiana na ujio wake Tanzania. Amefurahi jinsi ambavyo alivyopokelewa na ameeleza kwamba hii ni mara yake ya pili kuja Tanzania. Mara ya kwanza alikuja low key, yani bila kutoa taarifa, lakini this time around amerudi kwa mara nyingine na akaamua atoe taarifa, yani akaamua kuannounce kwamba wanarudi Bongo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli imewafurahisha watu wengi sana, na kuna page nyingi sana leo zimeendelea kutoa habari na kuripoti kuhusiana na tukio la Jux kurudi Tanzania na mrembo wake PRICY. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba mwimbaji star Juma Jux amewasili Tanzania usiku wa kuamkia leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na mpenzi wake Priscilla kutoka Nigeria ambaye hivi karibuni walikuwa wote huko Nigeria ambako Jux alienda kusherehekea birthday yake. Jux amefanyiwa mapokezi kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki zake baada ya kuwasili, ikiwa ni kama kujibu mapigo kutokana na mpenzi wake alivyompokea Jux huko Nigeria na ndugu pamoja na marafiki zake wapenzi Priscilla. Jux amesema kuwa momenti ni nzuri sana na alifurahia sana kila kitu kilichotokea Nigeria, na kuhusiana na issue ya kumvalisha pete mchumba wake huyo, amesema kwamba hilo bado watu wasubiri kwa sasa, atoliweka wazi. Hii ni kutokana na kwamba kulikuwa na habari ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Jux amemvalisha pete huyu mrembo. Watu wengi sana walikuwa wanaelewa hivyo, na ni moja kati ya habari ambayo ili trend sana. Kila mtu alikuwa anahisi kwamba Jux kweli amemvalisha pete Priscilla, lakini Jux mwenyewe alipokuja kuulizwa hapa Tanzania alivyotua ni kwamba hajaamua kuliweka hilo swala wazi. Amesema kwamba wampe muda, vitu vizuri kama hivyo hawezi akavizungumza mapema kiasi hiki, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda atawaweka wazi mashabiki zake kwamba ni kweli amemvalisha pete binti huyu au la. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all kwa mpaka sasa hivi hapa tunavyoona inaonyesha kabisa kwamba kuna matumaini mazuri, kuna uwezekano mkubwa sana wa ndoa kati ya Jux na mrembo huyu, kutokana na kwamba Jux bwana anaonekana kabisa kwamba ame fall in love na huyu binti naye pia anaonekana kwamba ame fall in love deeply kwa Jux. So wadau wengi sana kiukweli wanapenda sana hii couple. Kwa kifupi tu naweza kusema kwamba hii ni moja kati ya couple ambazo zina trend sana hapa Tanzania kwa sasa hivi, na kizuri zaidi ni kwamba couple hii sio tu eti ina trend Tanzania, hapana, ina trend Tanzania na Nigeria vile vile. Umeona bwana? Kwa hiyo sio jambo dogo na sio kitu kidogo ambacho kinaendelea katika couple ya Jux na mrembo PRICY. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hapa kuna wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kurudi kwa Jux Tanzania na mrembo huyu. Kwa mtu amesema bwana, ni time ya kumcongratulate Jux kwa hiki anachokifanya na tuwakilisha vyema na yupo kwenye mapenzi na wanaonekana wote wana furaha. Kwa mtu kwamba bwana, hii taarifa ya leo imeniacha hoi. Kwa mtu amesema kwamba bwana unapo okay, kwa mtu amesema bwana sasa imekuwaje mnatupa hizi habari? Okay, hii habari lazima watu wapewe kwa sababu ni kitu cha moto. Unaelewa bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi watu wengi sana wanavifuatilia huko mitandaoni, kwa hiyo lazima upate hiyo habari. So Jux by the way bwana alikuwa yuko very happy. Bwana vigoma pale vilipigwa, hebu sikiliza kwanza. Yeah, so Vigoma vilikuwa vya hali ya juu. Na hapa kuna page hapa amesema bwana, Watanzania wakarimu sana, mbona kama nimeona pete, lakini ina maana kwamba Jux amemvalisha pete tayari. Umeona bwana, watu walivyokuwa wadaku. Wamechunguza vizuri kabisa hizi video za Jux akiwa na huyu mrembo PRICY kwa umakini na wamegundua kwamba kwa namna moja au nyingine ukimtazama vizuri huyu binti anaonekana kama vile ana pete mkononi. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba kuna possibility kubwa Jux akawa kweli amemvalisha pete mrembo huyu, na hii bwana Jux mwenyewe atakuwa labda hajaamua kutangaza kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Unajua huyu binti amedate na Jux huyu ni kama mwezi wa pili kama sikosei, ndo ameweka mahusiano yao public. Umeona sasa ndani ya miezi 2 tu alafu kumvisha mtu pete, unajua kabisa kwamba sio jambo dogo, na ndio maana labda huenda Jux akaamua asitangaze hiyo issue haraka haraka. Wadau pia wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tumeiona hiyo, ni kweli huyu binti ana pete mkononi. Kwa mtu amekuja hapa amecomment ameandika kwamba may God bless them. Kwa mtu hapa ameandika kwamba please Tanzania type in English for better understanding. Many Nigerians are following up. Umeona bwana, yani hapa ni kwamba huku watu huku wa Nigeria wanakuja ku comment sana sasa hivi katika peji za udaku za Tanzania, na wamekuwa wakiomba sana wa Nigeria wa type kwa Kiingereza. Wa Nigeria wamekuwa wakiwaomba wa Tanzania wa type au wa comment kwa Kiingereza, au wakiwa wanaripoti hizi habari wawe wanaweka na maneno ya Kiingereza ili na wenyewe pia waelewe nini ambacho kinaendelea, kwa sababu na wenyewe pia wanafuatilia hii issue. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba wa Nigeria sasa hivi wanafuatilia peji za udaku za Tanzania. Just imagine jambo hili jinsi gani lilivyokuwa kubwa mpaka wa Nigeria wanafuatilia peji za udaku za kibongo ili waweze kufahamu nini kinachoendelea, nini kinachotokea katika mahusiano haya ya Jux na PRICY na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha sana. Ngoja nikusomee comment za Wanigeria wengine. Kuna mtu hapa anasema kwamba I don't understand, please translate. Huyu ni Mnigeria, anaona haelewi Kiswahili, anataka watu wamtafsirie. Kwa mtu anasema kwamba bwana, this is so exciting to see my young sister, must be nice. Huyu anaitwa Mojos Foods. Huyu nadhani pia huyu ni mfanyabiashara huko Nigeria, naye pia amekuja amecomment hapa, amefurahi kumuona kwamba binti yake akiwa na furaha hivi, na hili ni jambo zuri. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mtoto wa Kinigeria tumemchukua P comment sava. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa amekuja, ngoja nikusomee tena comment nyingine hapa ya Kinigeria ya Kiingereza ambayo inaonekana kwamba ni Mnigeria amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu akasema I love how she seems. She seems so humble. Huyo anaitwa Official Neymar. Huyo naye pia amecomment kwa Kiingereza, umeona bwana. Kwa hiyo hawa naona ni wa Nigeria pia wamekuja kucomment katika peji za udaku za Tanzania na wanafurahi kumwona binti akiwa na furaha huku Bongo. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.